Mheshimiwa Heche.
Mwenyekiti, nakushukuru. Mwenyekiti, wakati Rais Magufuli anaingia madarakani, mradi miongoni mwa miradi ambayo aliwatangazia Watanzania na dunia kwamba ni miradi ya kifisadi ni mradi wa NIDA, mradi wa vitambulisho vya taifa vya NIDA. Na mwenyekiti, kama unakumbuka, wakati wakina Dickson Mwaimu wanawajibishwa, Rais Magufuli alisema kwamba kitambulisho cha kupigia kura ambacho kilikuwa na ubora kuliko kitambulisho cha NIDA kilitengenezwa kwa shilingi 3,000. Na akasema kwamba vitambulisho elfu milioni mia mbili, milioni 23.5 vya kupigia kura vilitengenezwa kwa bilioni 70. Na akawa anashangaa inawezekana vipi kitambulisho cha kupigia kura ambacho kina ubora kuliko wa NIDA kikatengenezwa kwa bei chini, huku kitambulisho cha NIDA kinatengenezwa kwa shilingi 17,000. Na wakina Dickson Mwaimu wakachukuliwa hatua, sitaki kwenda huko. Lakini akampeleka pale mtu anaitwa Kipilimba kukaimu nafasi ya Dickson Mwaimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitambulisho kile ambacho kilikuwa shilingi 17,000 kikapanda kwa kampuni ile ile kwanza iliyotuhumiwa kupewa tenda, kuongezewa muda, kampuni ile ile iliyotuhumiwa kutengeneza kitambulisho kwa bei ya juu na watu wakachukuliwa hatua, ikaongezewa muda, ikatengenezwa addendum, ikaongezewa muda kisanii, na kitambulisho hiki kikapanda kutoka shilingi 17,000 mpaka shilingi 26,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nahitaji maelezo ya serikali na mwenyekiti wa kamati atuambie ilikuwaje taarifa hii ikaondolewa. Huu ni ufisadi, na sisi siku zote tumesema kwamba serikali hii ya Chama cha Mapinduzi inalea ufisadi na inajaribu kufunga watu midomo wasiseme ufisadi unaotokea wakati huu. Jambo la pili, mwenyekiti,
Taarifa, taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
jana
Taarifa, taarifa.
mwenyekiti, nilinde niendelee
Mheshimiwa Heche, taarifa wewe tusikilize.
na mambo ya nchi mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa kakaangu Heche.
Wewe tumsikilize, nitakuongezea taarifa.
Anasema serikali hii imewafunga watu midomo wasiongee. Nataka nimpe taarifa kwa yeye hapa anatumia nini kuongea?
Mheshimiwa Heche, naomba uendelee.
Mwenyekiti, naongea mambo mazito sana, sitaki kufanya comedy hapa. Jambo la pili mwenyekiti, ambalo nahitaji maelezo, na mimi siku zote na Watanzania wajue kabisa kwamba kuna mambo mengi tu yanafanyika kwenye serikali hii ambayo yana ufisadi kuliko hata serikali zilizopita. Kwenye kitu ambacho kimezinduliwa jana kinaitwa e-passport. Mwenyekiti, huko nyuma iliwahi kufanyika utafiti wa jinsi ya kuleta kitu kinaitwa e-migration. E-migration ilikuwa na zaidi ya component 6. Ilikuwa na e-passport, ilikuwa na e-visa, ilikuwa na e-border. Na e-visa, kitu kikubwa kilichokuwa mle ni kwamba mtu anapokata visa akiwa hata Marekani, vituo vyetu vya migration hapa nchini watu waweze kusoma na wakajua ili kudhibiti mapato. Lakini mwenyekiti, jana imezinduliwa e-passport na ule mradi mzima uliokuwa na component 6 ulikuwa ni wa bilioni, ni dola milioni 180. Jana imezinduliwa kitu kinaitwa e-passport ambacho kina component moja tu kwa dola milioni 50. Tenda yake hatujui imetangazwa lini, nani na nani walioshindanishwa. Sasa mwenyekiti, hii nchi ina sheria, ina taratibu. Tunaruhusu vipi nchi yetu hii, miradi hii ya kifisadi inatokea kila leo, kila kesho, na serikali hii inayojinasibu kwamba inashughulikia ufisadi, watu wachache wanatengwa, wengine wanaruhusiwa kuendelea kupiga ufisadi kwenye nchi yetu.
Mwenyekiti, kuhusu serikali za mitaa amezungumza hapa Bobali kwamba serikali za mitaa wakurugenzi waliowekwa ni wakurugenzi ambao ni dhaifu na wengi ni walioshindwa uchaguzi wa kura za maoni za CCM. Mimi sitaki kulizungumzia hili mwenyekiti, nataka tu nimwambie rafiki yangu Bobali, haya ni makusudi ya serikali hii kuua serikali za mitaa, na imekusudia. Ndio maana hata wakati watu wanazungumza hapo kuhusu wakurugenzi na matatizo ya wakurugenzi, amezungumza hapa mzee Selasini, hakukuwa na waziri hata mmoja hapa anayeshughulika na hilo. Yaani kwa sababu nia yao ni kuua hizi serikali za mitaa. Ndio maana hata mapato ya serikali za mitaa yametolewa na hayarudishwi, mapato ya mabango, kodi za nyumba zilizokuwa zinakusanywa. Na mimi namchallenge kakaangu pale atuambie, mkitoa pesa mnazochukua kwenye mabango, nyie mapato yenu ni kiasi gani? Mtuambie ni shilingi ngapi mnazopata.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Heche.
Nakushukuru mwenyekiti.
Haya.